Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Taarifa kwa nafasi ya urais. Taarifa za kusudio la kugombea nafasi hiyo zitawasilishwa kwa katibu mkuu na zitajadiliwa na kamati kuu na kutolewa uamuzi kwa hatua zinazofuata. Sasa kwa mamlaka niliyopewa na kanuni hii na baada ya maamuzi ya vikao vya chama, naomba kutangaza sasa tarehe za mwanzo wa zoezi hili na mwisho wa zoezi hili la kutangaza nia ya kusudio la kugombea. Milango hii imefunguliwa kuanzia leo, kuanzia tarehe ya leo, na mwisho wa kufunguliwa kwa mlango huu wa kutia nia ya kusudio la kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni tarehe 15 mwezi Juni. Kwa kuanzia leo, kuanzia tarehe ya leo tarehe 3 mwezi Juni mpaka tarehe 15 mwezi Juni ni ruksa kwa yoyote mwenye dhamira, mwenye nia ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya CHADEMA kuweza kutia nia ya urais kwa utaratibu kwa tarehe hizo ambazo nimezieleza, kuanzia leo tarehe 3 mwezi Juni mpaka tarehe 15 mwezi Juni. Sasa kama mmekisikiliza vizuri, na naamini mmekisikiliza vizuri kifungu hiki. Kifungu hiki kinaeleza kwamba baada ya taarifa za watiania kujadiliwa na kamati kuu, zitatolewa uamuzi kwa hatua nyingine zinazofuata. Ni vyema tu mkafahamu kwamba kwa mujibu wa katiba ya chama chetu, kanuni za chama na taratibu nyingine za chama, zoezi la kutia nia ya urais ni mchakato wa ndani wa chama ambao sasa utafuatiwa na hatua nyingine ambazo zenyewe hatutazitangaza katika hatua ya sasa mpaka taratibu za hii hatua nyingine zikikamilika. Taratibu nyingine zitakazofuata baadaye tutawaita katika wakati mwafaka kutangaza ratiba ya uchaguzi yenye kuhusisha tarehe ya uchukuaji fomu, tarehe ya mwisho ya kurudisha fomu, taratibu za wagombea wenye dhamira ya kugombea urais, kutafuta wadhamini, taratibu zinazohusiana na vikao vya uteuzi na mchakato mzima wa uteuzi ambao unaanzia kwenye kamati kuu ya chama ambayo imepewa mamlaka ya kikatiba ya kutafiti kuhusiana na jina la mgombea urais. Mchakato unakwenda mpaka kwenye baraza kuu la chama na hatimaye mkutano mkuu wa chama. Sasa ratiba nzima ya michakato hii yote tutaieleza kwenu katika hatua ya baadaye. Katika hatua hii tumefungua mlango wa kwanza kabisa kwenye mchakato wa urais, nao ni mlango wa kutia nia ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya CHADEMA, na narudia kusisitiza tarehe kwanza, milango hiyo imefunguliwa kuanzia leo tarehe 3 mwezi Juni mpaka tarehe 15 mwezi Juni. Nilisema tumefungua milango miwili. Uamuzi wetu wa kufungua mlango huu wa watiania wa urais haujafunga mlango wa majadiliano na vyama vingine vyenye dhamira ya dhati ya kweli ya kuiondoa CCM madarakani katika uchaguzi huu wa mwaka 2020. Tutakuwa tukiwaeleza kwa kadiri ya mazungumzo na vyama ambavyo tunaona kwa dhati kabisa vina dhamira ya kuiondoa CCM madarakani, tumefikia katika hatua gani ya majadiliano. Lakini katika hatua sasa tumefungua milango ya majadiliano. Nimewaita leo kuwaeleza haya tu kwa ufupi, kwa mkazo, lakini nakaribisha maswali mbalimbali ambayo yataulizwa kuhusiana na haya niliyoyazungumza, ili kama nilivyoeleza, kwa kadiri ya tunavyoweza kuchukua tahadhari juu ya janga la corona, mkutano huu utakuwa mfupi ili na nyinyi muweze kuendelea na majukumu mengine. Asante. Ushirikiano kuelekea Oktoba, tunalenga kushirikiana na vyama vipi, vingapi, muda umebaki mfupi. Swali ambalo linashabiana na Bakari kuhusiana na vyama makini, mnaviangalia kwa sifa zipi, na hakuna dalili.
Nimesema kwamba leo tumefungua milango ya majadiliano ya ushirikiano. Kwa tumefungua milango ya ushirikiano. Kwa sababu tumefungua milango leo, nisingetarajia niulizwe nimefungua milango tayari na vyama gani. Ila mimi nimekushajibu tumefungua milango kwa vyama vya namna gani. Sio gani kwa majina, ila vyama vya namna gani. Vyama vyenye dhamira ya kweli ya kuiondoa CCM madarakani katika uchaguzi huu wa mwaka 2020. Na nikizungumza kuhusu dhamira ya kuiondoa CCM madarakani, dhamira hii inahusu ngazi zote, kuanzia udiwani, uwakilishi, ubunge, urais wa Zanzibar, urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuiondoa CCM madarakani katika ngazi zote. Nia ya dhati kabisa ya kufanya jambo hili. Kwa katika hatua ya mwafaka, baada ya majadiliano, tutawaita kama tutakuwa tumefikia makubaliano, waeleza sasa baada ya majadiliano tumefikia makubaliano na vyama hivi na hivi na hivi, ama tumefikia makubaliano na chama hiki, ama uamuzi wowote ambao tutakuwa tumeufikia baada ya majadiliano. Lakini leo tumewaita kutangaza kufungua kwamba tumefungua hii milango ya majadiliano. Kwa hilo la kwanza. Lakini vyema mkafahamu, ndugu wanahabari, katika majadiliano haya, kwa kuwa mmekuwa na tahadhari kuhusiana na muda, ni kweli muda ni mdogo na tutajitahidi kwenda kasi kadiri inavyowezekana. Mfahamu kuwa kulipofanyika marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa, kuliingizwa vifungu kwenye sheria ya vyama vya siasa vinavyohusu masuala ya coalition, ushirikiano, na yamewekwa masharti mule, masharti ya muda, masharti ya kupeleka mkataba kwa msajili na masharti mengine yote yaliyomo ndani ya ule mkataba. Kwa tutakapokaa na wenzetu ambao tumefungua milango ya majadiliano na watakuwa tayari kutumia hii fursa ya pamoja ya kuhakikisha tunaondoka pamoja sisi madarakani, tutaona ni namna gani ya ushirikiano inayowezekana katika mazingira ya sasa. Lakini dhamira yetu ni ushirikiano wa pamoja katika kuiondoa CCM madarakani. Swala la pili ni juu ya kwamba wapo waliotangaza nia kabla ya na mapema kabla ya tangazo hili. Nieleze wazi kwamba nimekwisha taja tarehe za tangazo na utaratibu unaohusika. Utaratibu unaohusika na mchakato huu ni kuandika barua kwa katibu mkuu. Ni wazi hiyo barua inaambatana na wasifu vile vile wa mtu anayekusudia nia. Tukishapata barua rasmi, kwa hiyo ambao wametia nia kwenye vyombo vya habari, kama bado barua haijaja kwa katibu mkuu wa chama, siwezi kuzungumzia. Mimi nitazungumza kuhusu watia nia ambao katika muda huu ambao tumeutamka wataandika barua kwa katibu mkuu wa chama kuanzia tarehe 3 na mwisho wa kufanya hivyo ni tarehe 15. Kamati kuu itakaa, itatafakari kutokana na watia nia walioandika barua pamoja na wasifu wao, alafu kamati kuu sasa itatoa mwelekeo kuhusiana na hatua zinazofuata. Kwa hii ni mandate ya kamati kuu ya chama. Umeuliza swali kuhusiana na swala la mgombea mwenza. Mchakato wa utaratibu wa kumpata mgombea mwenza umetajwa vizuri ndani ya katiba na sio uamuzi wa mgombea binafsi. Kwa hiyo mgombea mwenza wa urais kupitia tiketi ya Chadema sio uamuzi wa mgombea urais binafsi, ni uamuzi wa chama. Kwa chama kitafuata utaratibu wa kikatiba kuweza kufanikisha jambo hili, lakini ambacho tunapenda kuwahakikishia tu Watanzania, tumefungua milango, naamini Chadema inao wanachama wenye sifa na uwezo wa kuweza kushika nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Chadema inao wanachama wenye sifa na uwezo wa kuwa wagombea wenza wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.